Kuja kutaja kauli za maulamaa wakubwa waliompa udhuru Muhammad al-Imam Abu Abdurrahman Abu Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Wanasema kosa langu Abu Muawiya na kosa la Abu Umair lilopelekea kuwakata Waislamu wa Zanzibar na kuwatenga na kuwafarikisha baina yao ni sababu ya kumtetea bwana mmoja huyo anaitwa Muhammad al-Imam. Sasa nataka nilisome leo kauli za maulamaa waliompa udhuru Muhammad al-Imam, alafu wao wasimame kuwakata wanawachuoni hao kwanza kabla ya kumkata Abu Muawiya. Na kama mtaruka mkaja kumkata Abu Muawiya kabla ya kuwakata maulamaa hao, fa antum marda alqulub, maana yake mioyo yenu ina maradhi, wagonjwa, watakuwa mutibiwe. Lakini muanze kuwakata wanawachuoni wale waliozungumza kumpa udhuru Muhammad al-Imam, wale ndio muanze kuwakata, alafu muje mumkate Abu Muawiya kama umma hujawacheka. Sasa hapa nina baadhi ya wanawachuoni wakubwa na nitataja umri wao, maana tumeambiwa tutafuata maulama wakubwa, kibarul ulama. Ni akina nani hawa wanawachuoni wakubwa ambao mmewafukia katika makaburi ambao hawajulikani? Sasa mimi nitawataja majina yao, nitasoma fatawa zao na nitataja miaka yao, alafu ninyi mtasema kwamba ni wadogo au wakubwa, au ukubwa hapa wanakusudiwa ukubwa gani? Kwa hiyo si kwamba Abu Muawiya kuna inhirafu ambayo ameifanya, inharafat hum qulubuhum, nyoyo zao ndizo zilizopinda wao, lakini sisi tuko ala tariqati salafiyati sawiya wala nahidu anha qida unmula, na wala hatutoiacha kadhia hiyo hata upande mdogo, manhaji ya Ahlusunnati wal Jamaa. Na wala si katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa kumleta mwanawachuoni fulani alafu ukataka watu wote wafuate kauli yake. Hiyo ni manhaji ahlul bid'ah wad dalal ambao wanakwenda nayo jamaa. Wala haula wala quwwata illa billah. Naanza na msimamo wal Imam al-Alim al-Allama Saleh Al-Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan Al-Fawzan. Huyu sina sherhi, huyu hataki mazungumzo huyu. Huyu ni bwana wachuoni mkubwa na sote tunamfahamu. Yeye naye ni katika watu waliompa udhuru Muhammad al-Imam. Sasa Abu Umairi, simama umkate Saleh Fauzani kama watu hawajakucheka. Anasema hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu mkaseme huko Abu Muawiya kapinda, ameacha kufuata kauli za maulama. Huyu nani? Babu yako? Qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu, tamsaje nani anayesema na nani anayesoma. Ijtamatu bisheikh Uthmani Salimi. Huyu bwana aliandika anasema, nilikutana na Sheikh Uthmani Salimi fi yaumi lithnain, siku ya Jumatatu, almuwafiq, iliyowafikiana na tarehe 27 mwezi wa 4, yani wa Kiislamu, mwaka 1436. Sasa hivi tuko mwaka 1441. Waqala innahu ijtamaa bifadilati Sheikh Saleh Al-Fawzani. Huyu bwana anayeandika anasema Sheikh Uthmani Salimi ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil, ambao Sheikh Muqbil alikuwa akiondoka Dammaji kabla ya miaka 25 30 iliyopita, yeye ndo alikuwa naibu wake anasimamia katika kiti cha markazi ya Dammaji. Sheikh Uthmani Salimi anasema ijtama'tu ma Sheikh Saleh Al-Fawzani bimaktabatihi fi al-Ifta, yani fi Riyadh, nimekutana naye Riyadhi. Wasalahu Sheikh Uthman an al-wathiqa, na akamuuliza kuhusu wathiqa al-mubrama ulioandikwa baina al-hawatha, baina ya Mahudhi wa Sheikh Muhammad al-Imam.
Ndio ugomvi huo ulipo au? Qala wabayana Sheikh Uthman anna alwathiqa fiha anna alhawatha ikhwanuna. Sheikh Uthmani akambainishia Sheikh Al-Fauzani kwamba katika yaliyomo ndani ya wathiqa kwamba mahuthi ni ndugu zetu, yani mashia ni ndugu zetu, wa baadhi bunudi littifaq, na baadhi ya nukta za makubaliano baina ya mahuthi na Muhammad al-Imam. Ajaba biha bima annaha qad waqa'at intaha al-amr. Sheikh Al-Fauzani akasema muda wa kuwa tayari ilo jambo lishatokea, basi jambo lishakwisha. Thumma saalahu Sheikh Jamil al-Hamili, kisha Sheikh Jamil al-Hamili akamuuliza Sheikh al-Fauzani, wa kana fi nafsi al-majlis, akawa katika majlis ile ile. Al-Hamili alikuwa katika majlis ambayo Sheikh Uthman Salimi na Sheikh al-Fauzani alikuweko pale. Anasema lakin, akasema Al-Hamili anauliza, lakin alwathiqa alaiha dhajjatun, lakini wathiqa umeleta vurugu, dhajja, mpaka huku kwetu limefika vurugu hilo, baina tulabi alilm, baina ya wanafunzi wa dini, hata annahum ja'alu shaykha Muhammad al-Imam min al-ikhwani, mpaka wao wakamjalia Sheikh Muhammad al-Imam ni ikhwani wa dal wa mudhil, si ndivyo wanavyosema? Na Muhammad al-Imam ni mpotevu aliyepotea. Swali anaulizwa nani? Fauzani hivyo. Sasa usilete ujinga hapa ukatuletea sisi tukamwacha Fauzani tukufuate wewe. Sisi sio wapumbavu bwana, sisi tunasoma dini bwana, sitaki kutubabaisha wala huna unachotupa. Qala Sheikh Saleh al-Fauzani, Sheikh Saleh al-Fauzani akasema la alaikum minhum, wapuuzeni na msiwajali. Nani hao? Waliomfanya Muhammad al-Imam ikhwani. La alaikum minhum, msiwajali, achaneni nao. Tayeb. Qala waqbalu ala talab al-ilm, na endeleeni kusoma ilmu shar'i. Wattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Hatta yaj'ala Allahu lakum farajan wa makhrajan, mpaka Allah wajalie faraja na makhraj. Waqala Sheikh Saleh, na Sheikh Saleh akasema anna Sheikh al-Imam huwa a'rafu bihalihi, Muhammad al-Imam anaijua zaidi hali aliyokuwa nayo yeye, kilichompelekea kulifanya hivyo, huwa a'rafu bihalihi. Maneno haya ameyazungumza al-Imam al-Fauzani. Anasema mwandishi, wa kana ijtima'uhum bihi, ilikuwa mkutano huu wa kukutana na Sheikh al-Fauzani yaum al-Khamis, siku ya Alhamis tarehe 23 Rabiul Thani 1436. Wakatabahu, maneno haya ameyasema Abu Abdurrahman Ahmad Shuaibi. Tumemaliza. Al-Fauzani ataambia la alaikum minhum, achaneni nao. Haya, tumemaliza. Wa pili, Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Hadi Al-Madkhali. Huyu naye muhadhara utakuja maelezo kesho kalima, lakini haya aliyoyasema na yanukuu hapa kwa sababu aliyasema katika wakati ambao hata wao walikuwa wanamkubali, kwa sababu wao wamemwangusha kwa sababu ya kadhia ya kumsingizia mtu uzinifu, na haya anayasema katika wakati ambao bado hiyo kadhia hajafanya nini, hajafanya. Kwa hiyo katika maulama waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni Sheikh al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Kwa msimpa Abu Muawiya kakhalifu wanawachuoni. Wanawachuoni gani? Wamekufa? Sio kwa wanawachuoni mmewazika makaburini huko katika mava yenu mkaja kusumbua Waislamu. Haya, anasema Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, waqad sila al-Sheikh Muhammad ibn Hadi qabla ayyam an hadha al-hal wa ana indah. Mwandishi anasema wakati anaulizwa nami nipo, akaulizwa swali na mimi, anasema wa ana indahu, na mimi nipo. Anasema hal yajibu albayanu al'an li ahli sunna wa ilzamihim bitakallum, Je, hivi sasa katika hali iliyokuwa Yaman, Ahlusunna wanalazimika kusema na kuwaradi mahuthi katika hali hiyo wakati huo? Faqala laisa min alhikma wala min alaql, akasema kulifanya hilo na kuuvunja ule wathiqa na kuanza kuwaradi mahuthi hivi sasa si katika hikma wala si katika akili. Kufanya hivyo sio hikma wala sio akili. Lianna al-ardha ma zalat lahum, kwa sababu ardhi mpaka sasa tunapozungumza haijaacha kuwa chini ya mikono ya mahuthi. Lianna al-ardha ma zalat lahum walau bayanu al-an sayadukunahum dakka, na lau kwamba Ahlusunna watazungumza dhidi ya mahuthi basi watawamaliza kabisa. Maneno haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Watatu, ijapokuwa kuna mengine pia nitakuja kuyasoma hapo mbele. Watatu nitakayosoma maneno yake hapa ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Mkitoka hapa mnikate zaidi, na kidole changu pia mje mkikate hichi. Baada ya haya sio mnikate mie, tuna kidole mje mkate kabisa, mchukue na nyie pia. Siwachi msimamo huu muda wa kuwa maneno haya ni maulama haya, siwachi kwa irjaful murjifin, muda wa kuwa haya ni mawaqifu za hawa wanawachuoni ninaowasema. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri ambaye yeye amezaliwa, labda tutaje miaka sasa, wale wawili nimewataja kwa sababu ni maarufin. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad amezaliwa mwaka 1355 Hijiria, mwaka 1355 53 Hijiria, na hivi sasa tuko mwaka 1441 Hijiria. Ukiunganisha unapata miaka 88. Mkubwa mdogo? Na wauliza ni mkubwa mdogo? Sasa nyinyi mnataka wanawachuoni wakubwa gani? Au mna umri ambao umefukiwa makaburi? Hebu tuambieni umri gani huo? Sasa nataka kuwababaisha watu, wababaisheni wauza maduka, wauza nguo ambao hawasomi. Talib ilmu huwezi kumbabaisha. Mimi hauwezi kunibabaisha, haiwezekani, kwa sababu Kiarabu nasikia maneno nayaelewa, na mitandaoni tunaingia, na kauli za maulama tunazisikia. Huwezi kunibabaisha. Nikambabaishe muuza nguo huko hana habari yeye, shehe wake ndio wewe, wewe ndio utambabaisha. Hatuwezi kuja kunibabaisha Abu Muawiya, mimi nahangaika na somo, utanibabaisha mimi wewe? Haiwezekani. Sasa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri ambaye ana miaka 88, naomba muwaulize watu, mwambie huyu ni mdogo, kwa sababu hata utume ni miaka 40. Utume Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawapa mitume wake utume akiwa na miaka mingapi? Sasa mtu anabeba hamul umma, anabeba risala akiwa na miaka 40. Sasa na miaka 88 ni katika kibaru ahli alilm. Ndio maana katika muhadhara ule uliotangulia nilisema yajaluna as-sighara kibaran wa yajaluna al-kibar sigharan. Sasa Sheikh Abdul Muhsin anasema, akinukuliwa na baadhi ya wanafunzi wake, anasema bismillahir rahmanir rahim, alyawma kana baini wa baina ahdi tullabi alilmi fil madina, leo hii ilikuwa baina yangu mimi na baina ya baadhi ya wanafunzi walikuwa Madina, wa huwa min almuqarrabin lisheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ambao ni watu wako karibu na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Fasaltuhu an mawqifi sheikh min mashayikh al-Yaman, nikamuuliza Sheikh Al-Abbad ana msimamo gani kuhusu masheikh wa Yaman. Aye, faqala talaba minni al-Sheikh al-Wathiqa, yule kijana ambaye ni muqarrab li Sheikh Al-Abbad akamwambia leo Sheikh Al-Abbad alitaka nimletee ule wathiqa wa Muhammad al-Imam allati waqa'aha Sheikh al-Imam. Qala fa'ataituhu biha, nikamletea wathiqa huo. Faqala Sheikh Al-Abbad, Sheikh Al-Abbad akasema al-hadir ya'lam ma la ya'lamuhu al-ghaib, aliyokuwepo katika sehemu anayafahamu yale ambayo ayafahamu asiyekuwepo. Maana yake madha? I'dhar li Sheikh al-Imam, anampa udhuru yale aliyoyafanya Muhammad al-Imam, sivyo ndivyo? Qala al-hadir ya'lam ma la ya'lamuhu al-ghaib.
Tayeb. Qala, anasema huyu mnukuaji, fasalahu ahadu talaba, mmoja katika wanafunzi akamuuliza Sheikh Al-Abbadi, hal natlubu al-ilma indahu, tukasome kwa Muhammad al-Imam. Sikilizeni maneno hayo, japokuwa mimi Abu Muawiya sisomi kwa Muhammad al-Imam, mimi nasoma Kuyushi, lakini dhajja kama vile mimi ni mwanafunzi wa Muhammad al-Imam, kama vile mimi namtetea Muhammad al-Imam. Mpaka hapa nilipofikia sijamtetea Muhammad al-Imam. Mimi nawanukulia kauli za maulama yaliyokuwepo ndani ya kauli za maulama ambayo nyinyi mnayaficha. Lau kwamba mimi ningalikuwa msimamo wangu ni msimamo wa kumsema vibaya Muhammad al-Imam, nilipaswa haya niyanukuu pia. Ndio wanaofanya wanaochuoni. Unasema ikhtalafa al-ulama fi hadha ar-rajul, qala fulan wa fulan wa fulan wa fulan wa badda'ahu fulan wa ana ma'a alladhina badda'uhu. Wanasema hivyo watu wanaochuoni. Sasa mnatuletea lugha za mitaani hapa. Fungua vitabu vyote vya wanaochuoni wako hivyo. Fungua Al-Mizzi katika kitabu chake, katika vitabu vyote vya Jarh na Ta'dil, anasema fulani badaahu fulan au jarahahu fulan, Imam Ahmad amemzaki fulani amemzaki, warajih na rajih kwamba huyu ni majruh. Sasa mnasema maulama wamemdirisha Muhammad Imamu, maulama wote wamemkataa Muhammad Imam. Hawa ni nani? Wauza mboga hao? Makonda wa daladala hawa? Mambo hamna akili nini? Sasa akasema wasalahu ahadu talaba hal natlubu indahu alilm, je tusome kwake yeye? Faajaba binaam, akasema. Sasa usimame wewe Abu Umairi useme pia Sheikh Abu Muhsin al-Abbadi watu wasome kwake, si kwa Madina, siku la wanafunzi wanasoma kule Madina, Jamia al-Islamia, mbona mnahudhuria halaka zake? Mbona hamuondoki? Muna yenu na Abu Muawiya bwana, hamsemi, tusemeni ukweli kwamba sisi hatumtaki dhati yake, mtakuwa na udhuru hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kusingizia kisingizio cha dini alafu mna lablaba, mtapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtaporomoka. Haya, huyo nani wa shariani huyo? Haya, mwingine. Tayeb, mwingine ni Sheikh huyu ameulizwa na Sheikh Munir Al-Qahtani Saudi, anamuuliza Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Luhaidani. Sheikh nani? Saleh bin Muhammad Al-Luhaidani. Kwanza kabla sijaenda mbele, nataka nimuelezee Sheikh Saleh Al-Luhaidani. Huyu bwana Al-Luhaidani amezaliwa mwaka 1350 Hijria, na sisi tuko mwaka 1441. Ukitoa unapata miaka 91. Sawa? Sasa ubabaifu wenu huo, kawaambieni hawa wanafunzi wenu ambao mnawapeleka katika usufi hivi sasa. Kuna wanafunzi sasa wametolewa katika usalafi wanapelekwa idha qala hadhami fasaddiquha fa inna alqawla ma qalat hadhami. Si hatuendi hivi, sisi ni wana sunna bwana. Sisi si watu wa bid'a, sisi ni wana sunna, sio watu wa bid'a kwamba akishasema Sheikh Rabi basi hiyo ni bid'a. Hakuna habari hiyo. Wana wachuoni wanapozungumza maneno yao yuzan bilkitabi wa madha sunna. Sasa Sheikh Saleh ibn Muhammad Al-Luhaidani amezaliwa mwaka 1350 mpaka sasa yuko hai akiwa na miaka 91. Ni mkubwa kuliko Sheikh Rabi. Moja hilo. Pili ni udhu, ni mwenyekiti wa Hay'at Kibari Ulama Mamlaka al-Arabia as-Saudia ambayo imeanzishwa mwaka 1391 mpaka leo. Yeye yuko katika udhu Hay'at Kibari Ulama. Ameulizwa na al-Imam al-Sheikh Munir Al-Qahtani, anasema sa'altu al-Allama al-Sheikh Al-Luhaidan fi shahri Dhul-Hijja baada salati al-Fajr, nilimuuliza katika mwezi wa Dhul-Hijja baada ya sala al-Fajr. Faqultu lahu ya Sheikh, nikamwambia ewe Sheikh, hafidhaka Allah wa baraka fi ilmik, na Allah akupe baraka katika elimu yako. Qara'tu alayka alwathiqa, nimekusomea wathiqa mimi, allati waqa'aha alayha al-Sheikh al-Imam. Je, nimekusomea wathiqa Ambao Muhammad al-Imam ameutia saini? Qala naam. Sheikh akamwambia ndio amenisomea. Faqultu ma qawlu shaykhina fi dhalik, unasemaje sasa kuhusu kile ambacho amekifanya? Qala in kana mukrahan fayu'dhar, akisema kwamba ametozwa nguvu atapewa udhur, kama qala Allahu ta'ala illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule mtu ambaye amepewa ikrah na moyo wake umetumaini katika imani. Kisha akasema shekhe, walau sabara ala ibtila lakana afdal, lakini asingelifanya jambo hili ingelikuwa ni bora tu, lakini kwa kuwa atakuwa na ikrah fa madha fayudhar. Qala Sheikh Saleh ibn Muhammad Al-Luhaidani. Tuko pamoja? Haya, adhan. Wanawachuoni mwingine katika wale wanawachuoni ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam ni Sheikh Saleh ibn Saadi as-Suhaimi. Sheikh Saleh ibn Saadi as-Suhaimi ambaye amezaliwa mwaka 1366. Kadhalika sasa hivi ni rais wa qismu al-hadithi bi kulliyati ad-da'wa bil Jamia al-Islamiyya. Sheikh Saleh ibn Saadi as-Suhaimi ambaye amezaliwa mwaka 1366. Ukifanya hivi sasa ukaangalia atakuwa na miaka 75, ambaye yeye sasa hivi ni rais wa qismu al-aqida na hadith katika Jamia al-Islamia, kadhalika ni mushrif wa mantiqatu Riyadh katika upande wa da'wa wal irshad. Sheikh Saleh ibn Saadi as-Suhaimi hafidhahu Allah ta'ala anasema fafarriqu baina al-umur, kwa maneno yake na sauti zipo, sauti yake ipo. Anasema fafarriqu baina al-umur, na wote hawa niliowataja wako Saudia. Sio nikasema kwamba Abu Muawiya akashikamana na walimu wake wa Yemen. Hakuna hata Yemen mmoja hapa nilomtaja mpaka sasa. Hawa wote ni wa mamlaka al-Arabia madha Saudia. Ijapokuwa ilmu haizingatii kwa mantika, ilmu haizingatii kwa sababu wewe uko Saudia basi tangalia Saudia. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamleta mwanachuoni kutoka Baghdad. Naangalia ilmu wa qiyamuhu bimadha ala sunnati rasul alayhi salatu wassalam. Kwa msiwasikilize, kwa sababu jamaa katika silaha yao kubwa ni uongo, na ndio maana hata shura hawataki kukutana, hawataki kabisa. Itakuja maudhui nzima, kwa nini hawataki kukutana na Abu Muawiya, itakuja. Nyie mnakutana na watu wa bid'a, mnaenda kufanya minakasha na watu wa bid'a. Hivi watu wa bid'a wamekuwa bora kuliko Abu Muawiya? Yaani unataka umuongoe mtu wa bid'a sufi, utaki kumuongoa Abu Muawiya? Wewe bwana, moyo wako ni mgonjwa maalimu, hujajijua tu bado. Yaani unahangaika na Shia Rafidhi, unataka umuongoe, uko tayari ufanye naye mjadala. Hey, salafi mwenzako Abu Muawiya, wewe huna hoja. Umeelewa? Hawana kitu, sifuri sifuri biaidihim. Na kama wanazo, hebu kawaambieni waje. Si wanakwenda kwa masufi? Basi waambieni Abu Muawiya yupo, wallahi hawainuki. Haya, twendeni. Sheikh Saleh ibn Saadi As-Suhaimi, haya anayozungumza wanayataka wao wenyewe, kwa hiyo inabidi wakati mwingine tuzungumze maneno kama haya. Sheikh Saleh ibn Saadi As-Suhaimi anasema fafarriqu baina al-umur, lazima mufarikishe baina ya mambo. Mambo hayafanani, mambo hawezi kufanya nini? Kufanana. Unapokuwa unayafananiza mambo yaliyotofautika yaliokuwa tofauti, au unayatofautisha mambo yaliyokuwa mamoja, utapoteza ahkamu. Lazima mambo yaliyokuwa tofauti ujue tofauti yake iko wapi na tofauti yake iko vipi. Na ndio maana mkamsikia yule jamaa Abu Umairi analalamika sana katika audio, mbona hatuombi sulhu na mahajuri? Sasa wewe uelewi, ufahamu kwamba wanawachuoni wa sunna wameshawazungumza hao jamaa na tayari wametoka katika daira ahlusunnati wal jamaa, na huyo Abu Muawiya bado salafi mwenzenu au ni mtu wa bid'a? Sasa huoni kama kuna tofauti hapo? Kuna sulhu na watu wa bid'a. Sasa huyo Abu Muawiya ni mtu wa bid'a, si umeelewa? Kwa hawezi kutofautisha baina ya mambo ambayo hayafungamani pamoja. Hakuna wajhu Baina ya kuomba sulhu baina ya sisi na mahajawira na baina ya sisi kwa sisi ahlu sunna. Si mnasema mimi salafi maftun, basi bado ni katika daira ahlu sunna wal jamaa. Sasa ni sawa sawa na yule mtu ambaye akashatolewa katika daira ahlu sunna, unajielewa? Lakini wewe tumefahamiana sijui jamani? Kwa lazima Sheikh anasema fafarriqu baina al-umur, farikisheni baina ya mambo, mambo hayaendi sawa sawa siku zote. Fayambaghi an natanabbaha limithli hadha. Kisha akasema, ngoja niende sehemu shahid, anasema wanulahidhu hadhihi al-ayyam, na tunaona masiku haya hamlatan sha'wa, gomvi mkubwa ala baadhi al-ikhwa min ulamai al-Yaman, ugomvi watu wanawasema sana maulamaa wa Yaman, wa hum muttahidun tahta qari al-Huthiyin, ambao wao wako chini ya vipimo vya wako chini ya nguvu za Mahuthi. Tunaona watu wanawasema vibaya sana hao. Warubama qala ba'dhum ahaduhum au ba'dhum kalimatan, na pengine kuna mmoja katika wao amesema neno yatakhallas biha min ahadi amrayn, amelizungumza neno ambalo anajihifadhi kupitia neno hilo moja katika mambo mawili, imma alqatl, ima akisema kinyume atauliwa, wa imma ighlaqu jamii durusi fi duri alhadithi almawjuda fi tilka albilad. Moja katika mambo mawili, ima auliwe au darasa zote zifungwe katika vyuo vya sunna vinavyopatikana kule. Na ushahidi umetokewa, Sheikh Abdurrahman yuko hai. Mbona mnajifanya vipofu nyinyi? Hamjui au? Hamjui kama Sheikh Abdurrahman ameuliwa au? Kwa haya ndio anasema Sheikh Saleh Suhaimi, watakapozungumza imma alqatlu wa imma madha ighlaq jamii durus fi duri alhadith almawjuda fi tilka albilad. Kwa maana yake nini? Yu'dhiruhum, anawapa udhuru kwa kile ambacho wamekifanya, na kuna baadhi yao wameuliwa na hao mahudhi. Mnaelewa sijui? Kwa maneno yenu hayo kawatafuteni wa kuwaambia, mimi sio mwenye kuniambia, kwa sababu mimi katika ardhul waqi' mimi niko nayaona na kuyasikia yale ambayo wewe huyaoni. Inawezekana wewe ulioghurika una udhuru mbele ya Allah kwenda kumwambia, lakini mimi Allah amenitoa Zanzibar nikaenda pale Yemen, Sheikh Abdurrahman anauliwa na mimi niko, mimi naona kinachoendelea, hauwezi kuja kunitisha hapa. Allah ameshanisemeshia hoja ambayo wewe huna, pengine utakuwa na udhuru wa kwenda kumwambia wewe Allah. Mimi Allah nitamwambia nini? Kwa bora unikate wewe nipate madhara hapa duniani, lakini nina wajibu kwenda kumwambia Allah subhanahu. Kweli ndugu zangu walinikata, lakini mimi nilichoona ni hichi. Haya nimeyaona mimi. Sasa nataka kunibabaisha bwana. Haya. Qala nasalu Allah an yuharriraha, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aitakase na mahudhi Yemen, kama harara baqiyat almanatiq, kama alivyoharirisha miji mingine iliyobakia, wa huwa hasilun biidhni llahi ta'ala. Anasema na hilo litapatikana. Aqul, anasema Sheikh Saleh Suhaimi, la tajuzu hadhihi alhamlatu ash-sha'wa, haifai kuwabeza na kuwapiga vita hawa wanawachuoni, ala haulai alulama bisababi ma faaluhu daruratan au ma qaluhu daruratan hum anfusuhum muttaruna ilaiha, kwa sababu ya yale waliyofanya kwa dharura, kwa mambo ambayo wameyafanya kwa dharura. Anasema, anaizungumza Sheikh Saleh Suhaimi, sio mimi, na ameyazungumza haya fi Masjidi Nabawi Madina, anayazungumza yuko Madina. Sasa naye kama ajui manhaji semeni, tuko pamoja. Kwa mambo ya kufunika funika hayo, hiyo ni njia za Kiyahudi. Mayahudi ndio wanafanya hivyo, na ahlul bid'a yaakhudhuna ma lahum wa yatrukuna ma alaihim. Sisi ahlus sunna tunasema yote yaliyomo, shekhe fulani kasema hivi na shekhe fulani kasema hivi, na kauli sawabu ni shekhe fulani. Namalizia mwisho katika wanawachuoni waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni jamii ulamai sunna wal hadithi fil Yaman, wanawachuoni wote wa hadithi na sunna Yaman, wale wanafunzi wa Sheikh Muqbil ambao Sheikh Muqbil aliwaambia watu. Nasoma maneno ya Sheikh Muqbil hapa. Sheikh Muqbil kabla ya kufa kwake kwa siku kadhaa aliandika wasia kuwapa watu wa Yemen, wanafunzi na masalafi wote duniani. Alisema hivi: wausi ikhwani fillahi, na ninawahusia ndugu zangu kwa Allah, ala sunna, watu wa sunna nawahusia, biliqbali ala alilmi nafi', kwamba waelekee elimu yenye manufaa, wasidqi maa Allah, na wa kweli kwa Allah subhanahu, Wal ikhlas. Wa idha nazalat bihim nazilatun, na itakapowatokea wao jambo lolote, watu wa Yemen, watu wa sunna Yemen, na wapa nasaha, itakapowateremkia wao jambo lolote, wa idha nazalat bihim nazilatun, sawa sawa jambo la kidawa au jambo la kinchi, ijtamaa laha ahlul hilli wal aqd, wakusanyike watu wa hali na aqd ambao walitatulie jambo hilo, watoe fatawa. Akawataja watu hao akasema kasheikhi Muhammad ibn Abdul Wahhabi al-Wusabi, wa kwanza huyo. Sheikh Muqbil anatuambia tukipata tatizo tumsikilize anafanya nini, anasemaje. Wa kwanza huyo. Wa Sheikh Abul Hasan al-Ma'ribi, wa pili huyo, lakini huyo alipinda siku nyingi. Watatu wa Sheikh Muhammad al-Imam, na huyo alipinda kwa mtazamo wao jamaa. Haya, wa Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya al-Bura'i, watatu, wanne sio. Wa Sheikh Abdullah ibn Uthman, yani Salim, yule nilimsoma mwanzo kabisa. Wa Sheikh Yahya al-Hajuri, kadhalika qissatuhu ma'rufa. Kadhalika wa Sheikh Abdurrahman al-Adani. Kisha akasema wa ansahuhum ay yastashiru fi qadayahum, na ninawapa nasaha wamtake ushauri katika kadhia zao zote. Al-Sheikh al-Fadil al-Wa'idh al-Hakim Al-Sheikh Muhammad al-Sawmali, pia wamtake ushauri huyo bwana. Anasema Sheikh Muqbil, fa inni kuntu astashiruhu, mimi nilikuwa namuomba maoni katika baadhi ya kadhaya, wa yushiru alayya birrushdi, na alikuwa ananiongoza sawa sawa. Sasa hawa aliwataja hapa Sheikh Muhammad, Sheikh Muqbil, tuangalie misimamo yao katika kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam. Wale waliopondoka tayari wameshapondoka, sikuna ambao bado wako au hawafai hawa? Kama hawafai, ina maana Sheikh Muqbil amewaelekeza Waislamu warejee kwa watu wasiofaa. Kama wanafaa, misimamo yao ni ipi? Sheikh Muhammad al-Usabi anampa udhuru Muhammad al-Imam, Sheikh Abdurrahman al-Adani kadhalika maruf, Sheikh Abdul Aziz al-Burai kadhalika maruf. Kwa nini siku zile walikuwa ni mashekhe na leo sio mashekhe? Kwa hiyo katika wanaowapa udhuru Muhammad al-Imam ni jamii ulamai sunna fil Yaman, maulama sunna wote Yaman, kauli yao ni moja. Tuko pamoja jamani? Maulama hawa walizungumza Sheikh Muqbil, maana kila siku inapokuja wanatuletea maulama, ndio inapokuwa hivyo. Ukiona kwamba huku ushaachia unamuinua mwingine unamfanya kwamba ni maulama waliopewa wasia na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, na Sheikh Muqbil akasema warejeeni hao. Sasa hawa msimamo wao ni kumpa udhuru Muhammad al-Imam. Labda kuna mtu anaweza akasema kwamba hawa sio maulama, Yemen hakuna maulama. Hamjasikia maneno? Hamjawahi kusikia? Basi yako maneno anasema nini bwana, Yemen kuna maulama. Haya, kama hakuna basi msikilize huyu muongo Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali anazungumza Yemen kuna maulama. Kama hakuna msikilize huyu muongo Sheikh Rabi' muongo. Kauli yako wewe ndio sahihi na Sheikh Rabi' atakuwa nani? Au wewe ndio muongo na Sheikh Rabi'? Sasa chagua moja. Yemen kuna maulama na maulama wenyewe ni hawa wanafunzi wa Sheikh Muqbil. Nakusudia Sheikh Abdurrahman Adani, namkusudia Sheikh Abdul Aziz al-Burai, namkusudia Muhammad al-Imam, namkusudia Uthman al-Salimi, namkusudia Somali. Hawa ni maulama wa sunna Yemen. Kwa nani anazungumza hayo? Sheikh Rabi. Kama sivyo basi Sheikh Rabi ni muongo na wewe ni Sheikh Rabi. Katika Majmuu al-Fatawa ya kwake yeye mjalladi wa 13 ukurasa wa 276 anasema ala tara jur'ata hadha ar-rajuli, hauoni ujasiri wa huyu mtu, yani Abul Hasan akata na mradi huko, ala rafdhi al-haqi, anaikataa haki, wal idanati al-kathira, na amekosolewa sana, zote anazikataa. Amekosolewa na nani? Min ulamai al-Yaman, amekosolewa na maulama wa Yaman. Kadhia hii ilitokea baada ya kufa Sheikh Muqbil. Maulama wa Yaman baada ya kufa Sheikh Muqbil ni akina nani? Sio mjaelewa. Maana tunasema tunakutajia Sheikh Ubedi, tunakutajia Sheikh Abdurrahman Adeni. Maulama wa Yamani katika hao Sheikh Rabi anasema ni nani? Abdurrahman Adeni. Maulama wa Yaman baada ya kufa Sheikh Muqbil ni wanafunzi wake. Sheikh Rabi anasema hapa Abul Hasan amekataa Makosa aliyokosolewa na ulamaul Yamani, na maulamaa wa Yamani ni akina nani? Au Sheikh Rabi ni mtu wa maslahi sana, ukimuwafiki atakuita mwanachuoni na ukimukhalifu atakuita jahil, au hivyo yuko hivyo Sheikh Rabi? Kama hayuko hivyo, basi kuna maulamaa Yamani. Sasa maulamaa wa Yamani wote wamempa udhuru Muhammad nani? Al-Imam. Tumeelewana sisi ndugu zangu? Haya, namaliza ili swala la ulamaa wa Yaman. Kuna maulamaa au hakuna? Mnasoma hiki kitabu Majmuu Rudud Sheikh Al-Fadil Abul Abbas Yasin Al-Adani. Mshamsikia sana huyu jamaa Yasin Al-Adani, ndio jamaa wanamtumia sana kuwaponda maulamaa wa Yaman. Sasa nyinyi kama mnakataa kwamba Yemen hakuna maulamaa, Yasin Al-Adani anazungumza kwamba Yemen kuna maulamaa, na hii anayazungumza wapi? Anayazungumza katika fitna hii. Hii makala yake hii mimi naisoma. Anasema hivi: Abdurrahman Al-Adani wa ta'nuhu fi allamati al-Yaman. Abdurrahman Al-Adani anamtani allamatu al-Yaman, sio alama hivyo. Kuna wengine wanafarikisha baina alama na allama. Allamatu al-Yaman, Yaman kuna allama. Nani huyo? Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi Al-Wusabi. Huyu ni allama. Sasa mtu akiwa allama ni jaiz kwake yeye kumkalidi mwanachuoni mwingine? Sasa fikia daraja anaitwa allama, alafu leo unasema angalia, si naambia kauli ya Sheikh Ubeidi anatajia Muhammad al-Wusabi, sio Muhammad al-Wusabi, allamatul Yaman. Sheikh Yasin anasema hivyo. Uko wapi wewe? Tuko pamoja? Haya, nasoma kidogo hapa maneno yake. Anasema fa inna min al-umuri allati iftaraha Abdurrahman ibn Mar'i bighadh an-nazar an sihhati hadha al-kalam. Mimi nataka hili neno lake Sheikh Yasin analozungumza. Anasema hivi, katika mambo ambayo ametuzushia sisi Abdurrahman al-Adani, annana nat'anu fi ulamai al-Yaman, kwamba sisi tunawatani maulama wa. Kwa hiyo ingelikuwa Yemen hakuna maulama angesema vipi? Wala ulamaa fil Yaman. Kisha akaendelea kusema, akasema wallahi, kisha akasema bal inna alladhi yat'an fi ulamai al-Yaman, wale ambao wanamtani ulama al-Yaman. Akaendelea kwa Yemen kuna maulama, na mtu anapofikia daraja la kuwa ulama ifahamike kwamba haijuzu kumqallidi mtu yoyote. Kwa miongoni mwa watu waliompa udhuru Muhammad al-Imam ni wanafunzi wenzie wa Sheikh Muqbil ambao nao wamesema kwamba nani maulama kwa ushahidi wa maulama, bali kwa ushahidi wa Sheikh Rabi' kwamba wale ni maulama. Kwa hao ni miongoni mwa maulama waliompa udhuru Muhammad al-Imam. Namaliza kwa kusema ikiwa haya niliyoyasema mpaka hapa nilipofikia inahesabika kwamba mimi namtetea Muhammad al-Imam, nitatamathal na beti aliyosema al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alisingiziwa kwamba anawachukia ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anawapenda sana ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni Shia. Akatoa beti akasema, in kana hubbu ali Muhammadin yu'addu rafdan falyashhad thaqalani anni rafidhi, ikiwa kuwapenda ahlu baiti Muhammad unahesabika ni ushia, basi watu wote washuhudie kwamba mimi ni nani? Shia. Kwa mimi nasema in kana hadha yu'tabar difa'an an Muhammad al-Imam falyashhad thaqalani anni anhu mudafi', washuhudie watu wote kwamba hivi ndi kumtetea, basi mimi namtetea. Lakini mimi ninachojua nilichofanya, nimenukuu kauli za ahli ilmi was sunna katika kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, na haifai kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa ilmu ya jarh na ta'dil kuwatenga watu katika kadhia hadhihi halu, katika kadhia ambayo wanachuoni wamegombana katika kiasi hichi na kauli zao zimetofautiana, sisi haitupelekei hilo kutofautiana, na ndio maana tukaamua kuyatoa haya.